Ebana, katika tamthilia ya Noma mambo yanazidi kupamba moto. Tunaona leo Nawanda amegundua kwamba Wendy ambaye ni mke wa Tony anadeti na mfanyakazi mwenzake, na huyo mfanyakazi ni yuko chini ya Wendy kwa sababu Wendy yeye ndiyo bosi katika kile kituo ambacho wanafanyia kazi. Kwa hiyo Wendy anadeti na mfanyakazi wake. Kitu kile tunaona baada ya kusikia maneno yale Nawanda ilibidi amwambie tu Wendy kwamba mimi sio mnafiki, kwa hiyo siwezi kuvumilia nikiona rafiki yangu anasalitiwa, lakini hili hapa siwezi nikaliongea mimi kwa Tony, yani niende nikakukandie kwa Tony, ila we mwenyewe ndio unatakiwa kumpigia Tony na kumwambia ukweli wote wa kinachoendelea. Lakini Wendy aliona ni bora aongee na Nawanda, yani Nawanda asije akapeleka zile taarifa kwa mume wake. Na baada ya kuongea naye, basi alichomwambia, alimwambia hivi, unajua ni kwamba mimi nimeoana na Tony, lakini hatufanyi chochote kama wanandoa, yani hatukutani kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ndio maana umeona kile ambacho umekikuta pale, yani mimi imebidi sasa nitoke nje ya ndoa ili kwenda kutafuta raha huko nje. Lakini kitu kile kilimshangaza sana Nawanda na ikatokea hivyo. Lakini kwa upande wa Saidi huku anapata wakati mgumu sana na anajisikia vibaya baada ya kumpa talaka Chioma. Lakini baada ya kuwafikishia taarifa marafiki zake, basi ambacho walimwambia, wakamwambia alichokifanya amekosea sana. Na Nawanda alimwambia hivi, una maana gani kufanya kitu hicho? Hauoni ni kwamba umemwacha huyu mwanamke, lakini what if umemwacha na yeye akaenda akaolewa na mwanaume mwingine? Unadhani ni nani atakuwa amefanikiwa hapo au amewini? Lakini Saidi anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Na kwa upande wa Mwana, basi yeye amefurahishwa na kitendo kile na ameandaa pati kwa ajili ya kusherehekea mume wake kumpa talaka mke mkubwa. Sasa kitu kile kilikuwa kimefanyika pale, lakini wakati wako kwenye lile sherehe lao ambao ni pati hiyo, basi Chioma alifika na akamwambia Mwana kwamba nimeamua nikuachie mume wangu, kwa hiyo wewe kula matapishi yangu, yani kula makapi yangu. Kitu kile kikawa kimetokea kwa mfumo ule. Lakini kwa upande wa Wendy leo tunaona anampa ofa Nawanda baada ya mazungumzo yale kuisha, basi akamfuata tena Nawanda akamwambia, wewe umekuja ofisini kwangu unataka nikusaidie ili usiachane na mke wako, lakini what if nitakupa kazi na hiyo kazi itakusaidia, nitakuwa ninakulipa milioni 5 kwa mwezi. Kitu kile kwanza ukizingatia Nawanda hajawahi kupata hela kwa muda mrefu na hana kazi, yani ilibidi kwanza ashtuke aone ni kama muujiza umeshuka mbele yake. Je, unahisi atakataa kazi hiyo ama yuko tayari kuifanya kazi hiyo kwa gharama yoyote?